Kutokana na mabadiliko ya hali ya nchi yanavyokwenda, ndio sababu kubwa inapelekea kwamba hawa samaki waweze kupungua. Kwa hiyo kama serikali imeona hiyo njia ya kufunga ziwa miezi mitatu inaweza ikasaidia, na sisi tunaipokea kwa mikono miwili. Ni kweli sasa hivi samaki hamna. Hata kama nilivyosema, na mimi nakubaliana. Mikebuka wanaokufa sasa hivi ni wadogo wadogo. Hamna mikebuka kama wale waliokuwepo zamani wale, ambao ukimchukua tu mmoja mnaenda kula nyumba nzima, hamna. Zamani mikebuka walikuwepo wengi ziwa Tanganyika, na walikuwa wanakuja, kuna kipindi wanakuja mchangani, ngoja niwapeni hiyo story. Wanakuja mchangani wenyewe bila kutumwa na mtu. Wanakuja wenyewe bila kutumwa na mtu. Wanakuja wanajirusha mchangani. Wanajirusha mchangani. Akina mama wanashikilia maziwa. Wakishikilia yale maziwa wanasema njoni, njoni, njoni. Wanaume tunaokota mikebuka. Tunajaza misego. Ilikuwepo hiyo. Ulizeni hiyo story hiyo, mtapata hiyo. Ilikuwepo. Nyie kina mama kushikilia tu maziwa, mikebuka wanakuja wanajirusha. Wanajirusha kina mama wanaume tunaokota. Tunaokota tu mpaka tunajaza misego. Siku hizi hawapo. Zamani kule walikuwa wanakuwa ni wengi mpaka wanajifia wenyewe tunaokota. Sasa hivi hawapo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nakubaliana kabisa na serikali, tujaribu alternative hii nyingine ya kufunga hata miezi mitatu tuone. Mtu anakwenda kuvua ring net, anakesha usiku mzima, anakuja na sado mbili. Hata mboga yake tu anakosa. Kweli tufunge.
Yale makila Fremaya ndio yamesababisha mazao ya uvuvi yamefanya nini? Yameshuka. Kipindi kile cha nyuma mazao ya uvuvi yalikuwa hayapo, yale makila yalipokuwa hayapo, samaki zilikuwa nyingi. Tulikuwa tunavua sana dawano tu, dowano walikuwa wanavua zaidi ya samaki za 600,000, 500,000 dowano. Lakini sasa hizi dowano tu yenyewe inavua samaki sana, mvuvi anapata samaki wa shilingi 30,000, 40,000. Lingi ikiingia kwenye maji haivui kama ilivyokuwa inavua zamani. Ilikuwa ikivua na kuja samaki, boti limejaa samaki wakubwa wakubwa kweli. Lakini toka hayo makila yameingia, hamna uvuvi tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba watafiti waendelee kuangalia uvuvi wa Fremaya ukatike kabisa.
Lengo la serikali na wizara kwa ujumla kwamba kulipumzisha ziwa ili angalau samaki waweze kuzaliana kwa wingi na baadaye liweze kuruhusiwa, sisi tulilipokea kwa sababu litakuwa na manufaa na tija kwa wananchi wetu ambao ni wavuvi pamoja na sisi kama halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mimi naamini hawa wageni wamefika na ulikuwa nao tangia asubuhi, lakini sisi kama madiwani kwanza tunalitambua jambo hilo, na la pili ambalo ni la muhimu sana kwenye maelezo yangu ni kwamba sisi tupo tayari.
Kwa Fremaya, Mheshimiwa Diwani, wizara haijaikubali, na wizara kwa mujibu wa sheria hakuna nyavu yoyote au njia yoyote ambayo haikuwa inatumika katika maji yale inapaswa kuingizwa majini pasipo ukubali wa mkurugenzi wa uvuvi. Lengo lake ni kulinda tusiingize njia ambazo zina madhara, lakini zinalenga kuwanufaisha watu binafsi kuliko umma kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hili tunaendelea kupigana nalo na tutaendelea kulisimamia, kwa sababu kwa nini uangamivu uje Tanzania na kule likotoka watu hawaendi kuvua?
Kwa ujumla tu, kwa mfano kwenye wilaya yetu ya Tanganyika, kwenye wilaya ya Tanganyika sisi tuna Ikola, tuna Usengule, tuna Kalema na Kasangatongwe. Haya ndio maeneo ambayo ni maarufu sana kwa uvuvi. Nyie ni mashahidi madiwani, watendaji kata ambao kila siku mko na wavuvi. Hali sio nzuri, bado mapato yameendelea kushuka. Kwa mfano kwenye mialo yote hiyo niliyosema minne, hali ya uvuvi imeshuka kwa 71%. Ndio maana sasa wizara ikasema kwa sababu tayari kuna makubaliano ambayo yalikuwa yamefanyika kwenye ngazi ya kikanda, na hii hali sisi hatuishi kama kisiwani, basi tukubaliane na tuweze kutekeleza mkataba huu wa kupumzisha ziwa.
Chochote tunachoanza kukianza ni kigumu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ni matumaini yangu kwamba tutaweza kufanikiwa kwenye hili. Wizara itaendelea kutoa elimu na tunakwenda kwenye awamu nyingine ambayo sasa inaenda kwenye level sasa ya wananchi wenyewe, miaro hadi miaro, vijiji hadi vijiji, mpaka tutakapofikia hiyo tarehe 15 ambayo tunakwenda kupumzisha ziwa. Sasa ni ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa viongozi wetu wa wananchi, Mheshimiwa madiwani ambao wao wako karibu na wananchi, tusaidiane kwenye hili. Wizara itaendelea kufanya kazi kwa pamoja na halmashauri husika, itaendelea kufanya kazi na kamati ya ulinzi na usalama.
Na pia itaendelea kufanya kazi na madiwani kuhakikisha kwamba azma hii ya kupumzisha ziwa ili tuweze kuiona tija inafanikiwa.
Tuna kila kitu, hatuna umasikini na hatuna mtu ambaye atakufa wala atakonda kwa njaa kwa sababu tumepumzisha ziwa. Huyo mtu hayupo kabisa. Akitokewa hivyo, hata ungempeleka kwenda kuishi baharini, ukampeleka bahari ya Shamu, bahari ya Hindi, akirudi huko atakufa tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.